Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda ujitambulishe kwa majina yako na unapotokea, walau watazamaji waweze kujua kamili majina yako.
Mimi naitwa Katekista Corneli Mtai, natokea Msimbazi Center.
Na Katekista, karibu sana. Na siku ya leo kama ambavyo unaona tupo katika majonzi ya ndugu yetu John Livet Libonge. Wewe unamzungumziaje mpendwa wetu ambaye ametutangulia mbele za haki hivi leo?
John Livet, mimi katekista alinifuata pale Msimbazi Center akiwa na Tom Chilala pamoja na Victor Robert Wile, wakanipeleka kwenye kipindi cha Chimba Chimba Utamaduni kule kwenye Radio Tumaini, na nilikuwa na mtu anaitwa Chigwalo Chemundugwao. Kwa hiyo John Livet alinisapoti kwamba alinipa moyo na pia alinipa nafasi nzuri kunisaidia kuelezea katika Chimba Chimba Utamaduni kabila la Wapogoro kutoka Ifakara na Mahenge. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa rafiki yangu, alikuwa pamoja na Domina Rwemanyila pamoja na Selina Matuja. Kwa hiyo John Livet ameniumiza sana kwa kifo chake.
Naam, katekista, naona kidogo una historia ya mbali sana tangu enzi ya kipindi cha Chimba Chimba ndani ya Radio Tumaini, ilikuwa ni zamani sana.
Ndio.
Lakini je, wazungumziaje maisha ya John Livet hasa katika habari ambavyo ameishi na amedumu kwa miaka mingi sana tangu umemfahamu wewe?
John Livet alikuwa mhamasishaji mzuri hasa wa Mavuno Jimbo, Shikwaka Jimbo, na kwa kweli alikuwa sio mtu wa majigambo. Kwa hiyo alikuwa ni rahisi kumkaribia na kujieleza na kuwa huru kwake. Kwa hiyo pale Msimbazi Center ilikuwa kama nyumbani kwake. Ilifikia wakati watu wengine walifikiri labda anaishi Msimbazi au Mchikichini au Kigogo, lakini kwa kweli alikuwa anajitoa sana, hasa anapokuja Msimbazi, na alikuwa ananihamasisha sana kuendeleza kile kipindi kule Radio Tumaini.
Asante sana katekista, nikushukuru nami nikupe pole, nasi sote kwa pamoja tuendelee kumwombea mpendwa wetu.
Asante sana.
Amina.